Kipindi cha Walisema ni wanani walisema sema sema. Fuatilia kipindi kipya hichi katika channel ya Rais TV Nurul Islam upate nafasi ya kufaidika na mengi. Fuatilia kipindi hiki bila kusahau kusubscribe katika channel yako ya Rais TV, WhatsApp, Facebook, Twitter na Instagram. Tunakuletea kipindi hiki ili upate faida nyingi katika dini yako ya Uislamu. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha Walisema ni wanani walisema, tunaenda kuyajua mbele ya safari. Mgeni wetu rasmi katika mtaa wa Buterere, Sheikh Nurdin Kishki kutoka nchini Tanzania. Hapa amefika Buterere kualika wa mama zetu, wa dada zetu, wake zetu, wadogo wetu kwa ajili ya kuwapa chakula cha roho. Mara nyingi sisi tunapenda kula chakula cha tumbo, lakini cha tumboni, lakini leo amekuja kuwapa chakula cha roho. Wazee wetu hapa, wazee naomba ruhusa, naweza nikapata nafasi nikaeka kidogo. Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu mtazamaji, kama jinsi tulivyowaambia tuko katika mgahawa wa kahawa. Wazee wameninyima kahawa jamani. Mashaallah. Na nimepata kikombe kimoja ka kahawa Sheikh Nurdin Kishki. Ah, wewe haumo Sheikh, wewe haumo Sheikh. Mashaallah, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naam, hichi ni kipindi ambacho kinaleta furaha na yani kinatoa ubaguzi baina yetu sisi wenyewe. Naam, Sheikh wangu, unaitwa nani na unaishi wapi, barabara ya ngapi?
Wafikum Mubarak, naitwa Ibrahim Witason, naishi Buterere ya 17, namba hakuna namba huko.
Hakuna namba huko. Naam, na ni Buterere ya ngapi? Sababu tunajua kuna Buterere ya kwanza na Buterere ya pili. Na kama Buterere ya Maison Verte sijui ni ya nini.
Buterere ya Maison Verte.
Buterere ya Maison Verte. Naam, unasemaje leo Sheikh Nurdin Kishki katoka nchini Tanzania? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Katoka nchini Tanzania mpaka kuja hapa nchini Burundi na leo yuko katika mtaa wa Buterere. Naam Sheikh, nashukuru. Acha kwanza Sheikh, usiongee kwanza.
Kidogo. Ah, wewe kunywa yako.
Sinyo hiyo.
Wewe kunywa yako.
Wewe niache na mambo yangu wewe. Naam, tunaendelea kipindi chetu. Sheikh Nurdin Kishki yuko nakuja katika mtaa wa Buterere kuwaonya na kuwapa chakula cha roho. Sisi tuna uwezo wa kuwapa wake zetu chakula cha tumboni, yani kile ambacho watakula wanashiba. Hiki ni chakula cha roho, maana wake zetu wana njaa, wadada zetu wana njaa, wa mama zetu wana njaa, wadogo wetu wana njaa, watoto wetu wana njaa. Leo amekuja kuwapa hicho chakula. Je, na wewe ulimruhusu mke wako? Na kwanza unajisikiaje Sheikh Nurdin Kishki kufika hapa?
Kama kipeo cha kipaji tunamkaribisha karibie salama, na tuna furaha kubwa sana kwa Sheikh Kishki Nuruddin afike katika nchi yetu. Tuna furaha kabisa kwa uchache, na kwa wake wetu tunawaarifu wafike kwa wingi wapate chakula cha nafsi, kwa sababu sisi Waislamu tunategemea ni mawaidha mema yatusafishe nafsi zetu. Naam.
Naam, barakallahu fik. Na mzee wangu hapa pembeni yangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa unajua mzee wangu, wewe kabla sijakuuliza jina wewe unanichanganya. Mimi nimefika katika sehemu wanauzisha kahawa. Alafu wewe una sheikh acha kwangu. Acha wizi sheikh. Niko na kuona sheikh.
Sio kuongeze.
Niko namuona sheikh. Alafu wewe umenichanganya, watu wanakuna kahawa, wanakuna maji. Afya.
Nishamaliza, wanaongeze basi ingine nitakunywa tu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam sheikh wetu, sijui unaitwa nani kwanza kwa majina?
Mimi jina langu naitwa Amis Amuri.
Unaishi wapi? Barabara ya ngapi? Sehemu gani?
Barabara ya 10 namba 35.
Buterere ya ngapi?
Hii baba Buterere ya pili.
Buterere ya pili ya Kigerere ama
Hii hapa, hii ya Kiasamariro. Yaani ya Maison Verte.
ya Maison Verte.
Yeah.
Sawa sawa Sheikh wangu, tunashukuru sana. Na je, Sheikh Nurdin Kishki alikuja hapa nchini Burundi kufanya wito kwa mama zetu ili mradi kuwahamasisha, sababu wao mara nyingi ndio wanabaki manyumbani na kutizama mabinti zetu, watoto zetu ambao tumewazaa sisi wenyewe kutoka katika mwili wetu na kutoka kwa matakwa ya Allah. Je, na wewe ulimhamasisha mke wako kwenda na hiyo nafasi kupewa japo hiyo ndogo, na utakuja kuisikilia kwake?
Naam kabisa, mimi hicho kitu kabisa kwangu kiko tayari. Mimi na nimemruhusu afike naye kama visi wengine wanapofika, asikilize, apate fursa bora ili ajue kisi atakavyo elimisha wengine kwa na wafahamisha mambo yaliyosikia kwa Sheikh Kishki Nurdin.
Naam, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam, shekhe wetu hapo pembeni, na wewe sijui unasemaje, jina lako unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi ni jina langu Omari, naishi Maison Verte, barabara 13
Barakallahu fik, sehemu gani? Buterere au nani?
Ya Maison Verte.
Buterere.
Eh.
Sawa, Sheikh Nurdin Kishki anakuja katika mtaa wetu wa Buterere, yani ni mgeni ambaye ametupenda sana, japo kuna vumbi, ataumwa homa, atarudi Tanzania kwenda kujitibisha na bado aweza akaumwa, sababu anakuja katika dawa ya Allah. Yule ambaye anakuja katika dawa yuko katika mapambano, katika vita, na akifa anakufa shahidi, na akigonjwa anagonjwa kama shahidi, na ni haramu miguu yake ya yule mtu ambaye anaenda katika dawa kuingia motoni.
Anasema Mtume ndio hivyo. Na vipi na wewe ulifanya wito wako ama bado ulikuwa una taarifa kama kuna mgeni atakuja?
Nilikuwa sijakuwa na taarifa kweli kabisa, sikudanganya. Hivi
Lakini kwa hivi umeipata hii taarifa, inawezekana unaweza na wewe pia kumwalika mke wako aende na hiyo sehemu na yeye apate nafasi ya kwenda kupata angalau hata ndogo yenye atakuja kukunongoneza na hata kwa masikio yako.
Inshallah nitafika namwambia kwa sasa hivi.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Naam shekhe wetu, shekhe nakuomba utizame ndinga. Sijaisahau shekhe. Sijaisahau shekhe. Hakuna.
Wewe njoo watakutaarifu.
Naam shekhe wangu. Naam, sijui unaitwa nani? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijui shekhe unaitwa nani na unaishi wapi, mtaa gani, barabara ngapi?
Majina naitwa Kadafi. Naishi Buterere ya pili, barabara ya 5, ila namba ndo zenye hatujakaribisha kwa sababu namba zinaleta utata.
Sawa sawa shekhe wangu. Yani rais wa nani? Rais wa Libya yuko hapa Buterere. Mambo mawili, rais wa Libya Muammar Gaddafi yuko hapa Buterere. Yani huyo hapa. Mkiona mwingine feki. Naam shekhe wangu. Naam shekhe wangu, kuna nadhani ulikuwa na ujumbe pia kama kuna mgeni wetu rasmi kutoka nchini Tanzania kaja hapa Burundi kwa ajili ya kuwaelimisha wamama na watoto zetu wanawake na nini, ili mradi tupate nafasi ya kuongoka katika dini yetu. Na ulikuwa na huyo ujumbe.
Huyo ujumbe tumeupata toka jana. Jana alikuwa katika mtaa wa Markaz, na leo ametuchukulia juhudi ya kuja huku kwetu Buterere, na tunamkaribisha na tunamsubiri hapa kwa hamu kubwa, na tumewagiza wadada zetu waende wakasikie huko lenye watatoa huko, waje watuambie na sisi ili tulifanyie kazi.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na unajisikiaje kwenye nafsi mgeni kama na huyo? Yani tunamuita mgeni rasmi kwa sababu moja tu, sababu ni mgeni mwenye na bidii sana. Yani mgeni mwenye majukumu, mgeni mwenye akifika katika nchi ya watu anakwambia mimi najipa jukumu. Na hakuna nchi ya mtu, sisi wote ni watu na tunaishi katika dini nani, katika ulimwengu wa watu. Sawa? Na dini yetu sisi na kabila yetu sisi ni Uislamu. Yani amekuja kama Muislamu, amekuja kama ndugu yetu, amekuja kama mtoto wetu, amekuja kama kaka yetu, amekuja kama baba yetu, amekuja kama babu yetu. Unajisikiaje leo mgeni kama yule?
Hiyo yote 9 10 amekuja ni ndugu. Huyu ni ndugu kwa sababu ametukumbuka na sisi. Akasema kuna wandugu zangu wako kule, acha nikawatembelee niwapelekee hii zawadi, nikibaki nayo nitaulizwa. Na akaona nikiulizwa na Mwenyezi Mungu itakuwa nitakosa majibu. Sasa ndo ameamua ajipe fursa ya kuja kututizama, na ni vizuri sana, tunampongeza na karibu sana, na tunamsubiri kabisa kwa hamu kubwa ili tumpokee. Ila majira naona ndo haya. Majira ndo haya, na sisi tuko tunajitayarisha, na inshallah na wadada zetu wanajitayarisha kwa kwenda kumpokea.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naam, huyu shekhe wetu anasema kila mtu, yani mwandaa mke wake, dada zake, watoto wake na nani, kila mtu ili mradi wapate nafasi ya kwenda kusikiliza yale ambayo shekhe wetu atakuja kuanania. Yani na watayarisheni kabisa sabuni ya roho ya kiimani, chakula cha kiimani. Yani leo tutaenda kushiba kiimani imani, raha sio raha, yani furaha. Yani furaha sio hata furaha, furaha yani ananipa maraha yani. Naam shekhe wangu, shekhe sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Kambi Kandoro.
Naam shekhe wangu. Shekhe njoo pitia hapa, njoo pitia hapa. Kahawa inanipa raha shekhe. Sio raha furaha, raha shekhe. Mashaallah. Naam shekhe wangu, japo kwa nalimiria shekhe usiniunguze. Basi basi, barakallahu fik. Naam shekhe wangu, sijui na wewe ulikuwa na ujumbe kama tuna ndugu yetu ambaye atakuja, sio tena mgeni kwa sasa, simuite tena mgeni. Kuna ndugu yetu ambaye atakuja, anaishi maeneo ya Tanzania huko. Tanzania na Burundi ni nchi moja tu.
Naam, hiyo taarifa tulikuwa nazo tokea juzi.
Na kuomba mtizame Abati Sauda kwenye kamera kule.
Hizo taarifa tulikuwa nazo tokea juzi kama Sheikh Nurdin atakuwa yuko hapa. Na asubuhi nimepita pale msikitini, nimekutana wamejaa kina mama wake zetu wote wamekuwa wanamsubiria pale kwa hamu kubwa kabisa.
Yaani umewakuta wako wanafanya maandazi, sio maandalizi, wanafanya maandazi kwa furaha.
Nimekuta kabisa wako wanafanya maandalizi ya kumpokea, yani tokea saa 12 ile alfajiri ile walikuwa wako pale msikitini wanamsubiria, maana mimi naishi pale pale karibu ya msikiti pale pale.
Je, na wewe ulichangia kwa kuambia watu wa nyumbani? Sababu kitu kizuri kinaanzia ndani ya dhawil qurba, wa ma ahlul bait, ahlul Buterere.
Uliwaambia na wewe watu wa ndani kwako, uani kwako, majirani wangapi na uliwahamasisha ili mradi wapate nafasi ya kwenda kumsikiliza shekhe wetu?
Wana wengi kabisa, wengi kabisa niliwaambia tokea jana, nilikuwa nimeshawafahamisha waende wasikie, kwa sababu hao wakina mama kidogo wenyewe ndio wanashinda nyumbani na watoto na familia, alafu na wenyewe ndo wanatakiwa kabisa wapate chakula kabisa, na ningemwomba shehe ajitahidi awaambie kabisa, kwa sababu wenyewe ndo baadhi yao ya vurugu ndani ya nyumba. Kwa hiyo wenyewe ndo hawasii sana sana sana. Wanaume ni kama vile tumeteswa. Kwa hiyo awaambie Mtume anasema nini, naona wakasema nini. Maana tunataka kunyang'anya majukumu. Kwa hiyo yeye ajitahidi awafahamishe kabisa, awaweke sawa, awanyooshe kabisa, wape chakula kabisa, hawasikii.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Naam, shekhe wetu mzee wetu anasema manyumba inataka kuvamiwa, yani tunaingiliwa na mafuriko kwenye manyumba. Mafuriko yameingia kwenye manyumba, mafuriko ya kiakili, yani watu wanapata mafuriko ya kiakili. Katika mtaa wetu wa Buterere, shekhe wetu Nurdin Kishki anakuja kutupa maraha, alafu nimekaa sehemu ya furaha ili nipate faraja. Yani hapa na kahawa inipe furaha. Raha sio raha, furaha.
Kikombe chiwe kikao hiyo sio yako.
Burudani.
Yani hapa tunatumia vitu vya nchini Tanzania hapo kazi yetu hii. Mashaallah, barakallahu fikum. Kahawa na mandazi yani vinafanya raha shekhe. Ya kwangu shekhe, mbona unapenda kunidhulumu shekhe? Usinidhulumu shekhe. Lakini mimi naruhusiwa kudhulumu shekhe. Naam, ndio hivyo kipindi chetu kinaendelea. Huyu ndo hapo Abat Sauda, mtu mwenye anakaa nyuma ya ndinga. Ukiona mambo yote anapita pita mtandaoni na nini, yani ni kazi yake hapo shekhe.
Ndugu bwana, siku moja nilipokuwa Omani, kahawa inakunywa hivi kidogo, kama kidogo kifanya hivi kidogo, kidogo kufanya hivi, wanakuongeza vingine, ndipo
Yani hapo ni majukumu, yani ukiwaambia hivi ni majukumu.
hivyo wanaongeza tu.
Allahu akbar.
Ukifanya kidogo, mfano kama hivi, weka hapa hivi, anamwaga ndani huko, mshaona, mpaka ushike kidogo hivi tu
Anajimwaga ndani. Yani kama hajafanya vile hajasikia furaha.
baba.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naam, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Shekhe, Allah akulipe khairi kabisa kwa ambacho umetufanyia, kwa takrima ambayo umetufanyia. Yani Sheikh Nurdin Kishki umepokelewa na sisi pia tumepokelewa. Yani yako ni bora, lakini yetu sisi ni bora zaidi sababu inatupa furaha.
Burudani.
Yani imetukazia kwenye nafsi. Nimesikia mantara kanyunyunyu. Mantara kanyunyunyu Sheikh.
Kwa huwa karibuni tena maustadhi.
Man taraka kahawa fahuwa majnun.
La.
Yani yule ambaye anaacha kahawa yule ni mwenda wazimu kabisa. Hii furaha ambayo niko naipata hapa, wamama kule watapata ya kwao. Sasa mimi naanzia hapo kwanza mapema.
Unasikia ndazi hizo?
Yani hii ni namba moja hii. Na mshekhe wangu naomba ukate ndinga kwa sababu mambo yakiendelea hapa tutazidi kuwafilisi wazee wa watu. Tusije kuwafilisi kuendelea wazee huko.
Mama mbona wahoji?
Tusha.